MCHOME MAPOVU, shabiki wa Simba Sports Club. Kwanza umeonaje mchezo wa leo Yanga dhidi ya Azam FC?
Baba, mashindano ya leo ilikuwa ni mashindano ya klabu bingwa. Leo ilikuwa ni quality ya klabu bingwa.
Waambie.
Mshindi wa kwanza na wa pili leo walikuwa wanapimana ubavu.
Sawa.
Nilichokiona leo ni standard ya hela ya Tanzania. Watu wamewekeza bwana.
Sawa.
Alafu nilichogundua Azam huwaga wanaponzwa na Feisal Feitoto.
Sawa.
Faisal anakuwa na motivate sana mashabiki wa Yanga. Faisal ana motivate sana wachezaji wa Yanga.
Sawa.
Akifunga baadaye ashangilie kawaida, anaenda kuwavimbia. Unawavimbia wananchi?
Ndio.
Wapi leo kwenye game ya leo?
Baba, ni quality tu na uwekezaji. Mpira ushatoka kwenye ushirikina. Aliyejiandaa vizuri ndio anayepata matokeo.
Sawa.
Yanga amewekeza pesa nyingi jamaa. Usimwone Pacome anamwegemea mtu anaanguka na mwili alionao. Anakula vizuri, analala sehemu nzuri. Mpira wa Tanzania ushatoka kwenye zama za ushirikina, this time upo kwenye zama za uwekezaji. Ukiwekeza vizuri unapata kikosi kilicho bora.
Na mwanangu.
Baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Young Africans Simba na Yanga, watu wengi waliona kama vile Yanga ilikuwa na quality ya kawaida na ilishinda kibahati. Kipi kimebadilika kwenye game ya leo dhidi ya Azam FC?
Yaani kilichobadilika leo ni refa tu. Yanga ni ile ile, performance ni ile ile.
Sana.
Yaani leo refa kasimamia haki. Ahmed Arajiga inawezekana ametoka msikitini ndo akaja kuchezesha. Ahmed Arajiga amesimamia haki zake zote na leo katenda haki.
Vizuri
Tumeona mpira wa haki, tumeona mpira bila makando kando. Hakuna mtu aliyemlaumu refa. Faulo faulo, kadi kadi. Jamani, mpira ushatoka kwenye zama hizo. Kama unataka upate kikosi kilicho bora, kachukue wachezaji walio bora.
sana.
Timu za Tanzania sio academy za kukuza wachezaji. Hatuna timu academy hapa. Kama unataka academy, Mtibwa Sugar.
Sana.
Unakuwa na msimu wa namna gani Young Africans?
Yanga bingwa.
Oa Yanga bingwa.
Yanga bingwa kwa sababu gani?
Basi.
Aliyecheza naye ndio timu ambayo nilikuwa naamini na uwekezaji mkubwa, nilikuwa naamini ni timu bora. Azam FC amewekeza hela nyingi sana, lakini leo quality imeamua. Wamekula chuma nne. Nilikuwa nasikia wananchi wanaitikia badomo.
Sema lenga zilikuwa zimeisha.
Dube ni mchezaji wa namna gani kwenye game ya leo?
Baba, Dube ni top striker on this country. Dube ni bonge la striker. Yaani mchezaji mzuri, hahitaji muda kuingia kwenye mfumo.
Oa jamani.
Kama unajua unajua tu. Kama unajua unajua tu. Prince Dube, Yanga ni kikosi kipya. Hamna masuala ya kusema sio tuwape muda kidogo, wanahitaji muda kuingia kwenye mfumo, hapana. Prince Dube ni mchezaji mpya na leo kaifunga timu yake ya zamani bila huruma. Mchezaji mpya, timu ameingia kwenye kikosi kipya na leo amefunga kwa sababu anajua.
Clatous Chota Chama kwa mara ya kwanza anatoa assist ndani ya Young Africans.
So assist tu, ametoa assist ya dhahabu, golden assist. Na Chama akiwepo Yanga, maforward wa Yanga watafunga sana. Kwa sababu gani? Anawainisha sana. Wewe angalia assist aliyompa Mzize. Yaani Mzize katega mguu tu chuma.
Aya babu. Oa basi.
Kwa Clatous Chota Chama, jamani hajaisha.
Ya upendo.
Ni swala la muda tu.
Upendo.
Ligi ndio inaanza.
Pasi ya upendo.
Leo ametoa assist kwenye finali, atatoa assist nyingi sana.
Sana. Waandishi wamejipanga.
Kwenye mfumo wa Yanga.
Yanga kama unajua kucheza, haina haja ya kuingia kwenye mfumo. Hawakufundishi jinsi ya kucheza. Wanakuweka mbele, wanatimiza majukumu yako. Shadrack Boka hajafundishwa jinsi ya kukaba, hajafundishwa jinsi ya kufunga, hajafundishwa jinsi ya kushambulia. Kila kitu anakifanya on time kwenye wakati husika.
So far niulizie kuhusu Boka kwa akipondwa kwamba naye anaweza asifiti kwenye mfumo wa Yanga.
Brother, wale watu wenye kusajili wanaangalia wachezaji kweli.
Wewe umeshinda kumlipa
Kwa sababu gani? Wale pale wachezaji wanaosajiliwa ni wachezaji wenye quality kubwa, wanafanya research nzuri, wana watu wanaojua mpira. Umeelewa vizuri?
So far Young Africans kimataifa unawaonaje?
Yanga target yao ni kufika nusu finali, na hichi kinachoendelea sasa hivi aina uwekezaji waliofanya ni wa nusu finali. Mimi nawakubali na ninaamini kwa hicho wanachokifanya, inshallah watafika mbali.
Yanga ni klabu ya kuigwa Tanzania kwa sasa.
Yaani brother, hakuna klabu ya kuilinganisha na Yanga. This is the Young Africans.
Mwalimu Gamondi anafanikiwa wapi anapokutana na Azam?
Cha kwanza Mwalimu Gamondi mbinu zake zinafanya kazi, ana quality ya wachezaji ambao wanamuelewa. Yaani kuwafundisha wachezaji wa Yanga upati shida. Unamwambia weka pale, weka pale, weka pale. Kwa sababu gani? Analetewa quality player na anafanya kazi nzuri, leo hii ametoboa.
Mwalimu, leo kwenye mechi yenu ya mchana mmeonekana kama vile mnacheza kawaida. Shida ilikuwa nini?
Wanakata upepo. Hawako fit sana wachezaji wao. Simba inakata upepo, wanahitaji kazi ya ziada kwenye uwanja wa mazoezi ili kutimiza malengo yetu.
Ngoma kapewa kadi nyekundu kwenye game ya leo.
Game ilimkataa kabisa yani.
Mapema hivi. Game inamkataa mapema.
Kabisa. Ngoma bana tokea amerudi msimu hayuko kwenye form nzuri, ana kazi ya ziada, ana kazi ya kujifua ili arudi kwenye mfumo ambao wana Simba wengi wanautamani.
Zote hizi nani unampa man of the match kwenye game?
Aziz Ki anafanya kazi bora sana. Anafanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana.
Pamoja.
Oh, sijapata dakika 8 mwanangu.
Pole kesho.
Wanamuita Shadrack Charles Boka kwa sababu mimi baba yangu anaitwa Charles. Kwa hiyo na appreciate. Lile goli ni tamu baba. Lile goli mara mwisho tuliona Olympic. Hatujaliona hata World Cup, si Europa, hatujaliona. Tumeliona hapa kwa Benjamin Mkapa. Alifunga nani? Shadrack Boka. Beki hatari sana. Yaani ukimwangalia ni kipisi ya mtu unaweza kujua ni I say, sio nimueleze vipi?
Bwana Bigi, mashabiki wa upande wa pili walikuwa wakizungumza kuhusiana na kiwango cha Clatous Chota Chama kwamba hakufunga wala kutoa assist. Siku leo tumeweza kushuhudia assist yake kwa Clement Mzize. Pengine unaweza ukaizungumzia hii
Ujue nikwambia sasa, mmemwita kuzoea kumuita Clatous Chota Chama. Mimi namuita Clatous Bernardo Silva Chama.
kwamba jina limebadilika.
Jina limebadilika. Ile pasi mara mwisho ilipigwa juu jana kuamkia usiku wa leo. Ilipigwa na Bernardo Silva kwenye ligi ya Uingereza, lakini haikufika. Lakini kaipiga Clatous Chota Chama, I say, ile pasi imeenda kunako. Kaja Mzize katia kamba. Wewe unadhani Tanzania hii wa kumfunga Yanga ni nani? Hakuna. Yanga ina historia kubwa Afrika, sio Afrika tu. Yaani hata timu kutoka Afrika ikiwa nasikia bwana wanakuja kucheza na Yanga wanataharuki, wanatamaki, wanajiuliza Yanga namna gani? Mtani tumelamba 5 mwaka jana, tukamlamba 2. Huyu Azam tumemlamba 4. Huyu Simba ndio na yani angechelewa kuja ndio ingemkuta hiki. Azam ndio hivyo wamefanya walivyofanya, wakajua Azam basi atatudindia. Hawezi kutudindia. Mtoto anachola nacho ni kinyesi siku zote.
Na mara kadhaa wakati Faisal akiwa anagusa mpira mlionekana mkimzomea. Shida hasa ni nini?
Unajua nikwambie siku zote nakwambia usimdharau baba aliyekulea, hata kama akiwa ni baba wa kambo unatakiwa umheshimu. Alichotaka kufanya ni dharau na kutoiheshimu Yanga. Yanga kamwambia sisi ni kubwa, tuna watu wenye akili kushinda wewe. Wewe nenda zako na mambo yako, tuachie Yanga yetu. Alitaka kujiona yeye ndo kikongwe, yeye si ndo nani, yeye ndo bandidu, lakini la hasha, Mungu akamwambia mimi najibu. Usipende kujifanya unachukua nafasi ya Mungu. Ndio